Hapa nipo na wageni ambao tunakwenda kuangazia kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumetoka kutazama kile ambacho Cedric Kaze amekisema kwenye kuelekea mchezo leo, lakini zaidi kuhusu timu yao na ubingwa ambao wamebeba. Kilichobaki kwa sasa ni timu hiyo kukabidhiwa kombe bila kujali leo watafungwa ama watatoa sare ama vinginevyo. Mchezo wa siku ya mwisho leo pale Mbeya, uwanja wa Sokoine. Nilikwambia hapa ndani tutakuwepo na wadau tukizungumzia ligi kuu kwa ujumla ambayo inaisha leo. Imekuwa aina gani? Msisimko wake ulikuwaje? Je, ulikuwa na upinzani wa kweli ama bado ulikuwa ni kwa timu mbili, tatu, nne? Huku chini pia vita kushuka daraja, tutaangazia kwa ujumla wake kile ambacho kimetokea kwa msimu mzima tangu tumeanza mwaka jana mwezi wa 9 hadi kufikia leo. Ligi ingeisha tarehe 28 mwezi uliopita, lakini kwa sababu ya fainali ya Yanga kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger ikasogezwa mbele, ikachezwa tarehe 6 juzi na leo tarehe 9 mechi za mwisho. Mechi zote 8 zinachezwa leo katika viwanja tofauti 8 pia. Na zaidi vita ipo kwenye sehemu mbili. Timu za kucheza playoff kabla zishuka tayari tulishazipata ambazo ni Ruvu Shooting na Polisi Tanzania. Lakini kwenye playoff, kucheza playoff ya kubaki ligi kuu, KMC wako chini, Mbeya City, Mtibwa Sugar, Coastal. Hizi ni timu nne ambazo ziko kwenye zile nafasi ya 11 mpaka ya 14. Dodoma Jiji wako nafasi ya 10 na wao wakitaka tu sare leo dhidi ya Ruvu Shooting umejihakikishia, lakini pia hata hivyo bado pia ni mpaka itokee wao wakifungwa basi Mbeya City au mfunga KMC, lakini pia Mtibwa Sugar ameshinda mechi yake, Coast pia mfunge Simba, ndio inaweza ikatokea namna hiyo. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunakwenda kuzungumza kwa ujumla wake. Nipo na wadau hapa wa soka ambao ni wadau kubwa sana wa ligi kuu Tanzania Bara. Kule mwisho niko na ni kiongozi pia wa tawi la Simba hapa Dodoma, Friends of Simba. Lakini hapa naye mdau wa soka. Pamoja tutazungumzia kuhusiana na ligi kuu kwa ujumla wake imekuwa aina gani. Nianze na Nasoro Tol. Wewe kama mdau wa soka unaweza ukazungumzia ligi imekuwa aina gani tangu ilivyoanza mwaka jana?
Kwa jina naitwa Nasoro Ali au maarufu kwa jina la Tolu.
Ndio.
Kiujumla ligi ilikuwa ni nzuri kwa sababu ligi ilianza vizuri, ilikuwa ni ligi ya ushindani kwa sababu kwa kuangalia wadhamini mbalimbali walijitokeza na timu nyingi zilipata, kwa sababu tumeshuhudia timu mpaka ligi inaisha hamna timu ambazo zimehangaika masuala ya nauli, sijui tumeikosa nini.
Yeah. Yes, timu kushinda kusafiri.
Kwa hiyo timu nyingi zilikuwa zinaingia, ziliingia zikiwa nyingi angalau zina uwezo wa kifedha kutokana na wadhamini mbalimbali walijitokeza kudhamini hizi timu.
Yeah.
Kwa hiyo tulitarajia lazima tutakuwa na ligi yenye ushindani. Na ni kweli tumeangalia ligi yenye ushindani, maana tukaangalia hizi tofauti ya pointi. Umetaja hapo timu ambazo ziko kwenye mashaka kucheza playoff zaidi ya timu 5.
Yes. 5 au 4, yes.
Hiyo inakupa picha kwa ujumla kwamba tulikuwa na ligi ya aina gani. Kama tungekuwa na ligi ambayo labda sio ya ushindani, tungeona timu karibia ngapi zinagombania na difference yake tofauti ya pointi zake zilizonazo ni ndogo sana. Hii kikosea kidogo tu imerudi kwenye playoff. Kikosea kidogo, kwa hiyo ni mazingira kama hayo. Lakini kwa ujumla ligi ilikuwa ni nzuri. Matatizo madogo madogo kwenye ligi zetu za Kiafrika ni jambo la kawaida.
Yeah.
Lakini kwa ujumla ligi nadhani ligi ilikuwa ni nzuri. Timu zilijipanga vizuri nyingi. Na nadhani
Na ni msimu ambao pia ligi yetu imetangazwa kuwa kwenye timu ligi 5 bora Afrika.
ndio matokeo hapo ukiangalia hapo tayari unajua sasa hivi ligi inaenda katika mfumo gani.
Ni nini ambacho kimesababisha mpaka ligi yetu inakuwa hivyo? Ni upinzani wa ligi kwa timu na timu ama pia thamani ya ligi ama ni kitu gani?
Kwa jumla kuna vitu kama viwili au vitatu, kwamba thamani ya ligi na ushindani pia na timu zetu ambazo zinatuwakilisha nje ya nchi zinafika katika mazingira mazuri.
Yeah. Yeah, hatua nzuri. Yeah.
Kwa sababu ni nchi nyingi Afrika na nchi nyingi, lakini nyingi hazifiki katika hatua hizo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa jumla mazingira kama hayo yanasababisha mpaka unakuja kuingia katika tano bora ya ligi bora katika Afrika. Kwa hiyo mazingira ni mengi, kwa maana watu wanaangalia hadi ushindani uliopo na timu zilitoka mapema kuhakikisha, ingawa tulipata timu nne lakini timu zingine zilitoka mapema.
Ilitoka mapema, yes.
Lakini nadhani ni jambo la kujifunza, lakini sasa hivi nadhani tumeona vitu vingi, lakini nadhani kama mwaka huu tumekuwa tano bora, tunaweza tukajipanga vizuri misimu inayokuja tukafika hata hatua tatu bora ligi. Nadhani tuna uwezo kufanya hivyo.
Ni kwa nini ligi yani timu kama ilikuwa na madaraja kwamba timu Mbili zilikuwa zinawania ubingwa timu mbili pekee, alafu zikawa zingine zinawania nafasi ya tatu na nne, alafu kuchini ukiangalia umbali wa timu zilizopo juu na huku chini zenye alama chache zilikuwa nyingi zaidi. Ilikuwa inamaanisha nini? Ni kwamba ni ugumu wa ligi mpaka zile mbili Simba na Yanga zikawa juu zaidi ya pointi, alafu hao wengi wakawa kwenye alama huku mpaka sasa hivi timu nyingi zina alama 30 na ngapi huku ziko nyingi. Ni kwa nini?
Kwa hiyo mimi nadhani kwa timu mbili kubwa za Tanzania, Simba na Yanga, kuwa katika stage ya kule juu kugombania ubingwa ni kitu cha kawaida. Sababu mara nyingi ni timu ambazo kila msimu kwa sababu zinaingia zinajipanga, hadhama wanasogea, lakini zile namba 1 na namba 2 kwenye ligi mara zote na misimu karibia mingi ni Simba na Yanga.
Okay, kila msimu, yes. Yeah. Kidogo Azam huwa wanasogea sogea na kushuka. Yeah.
Sasa wao tunawapima hao wawili kwa kuangalia wanaanzaje, wanakoseaje. Lakini safari hii akaongezeka mtu katika nafasi ya 3 na 4, akaongezeka mtu kama Singida.
Singida, yes. Mwaka jana alikuwa Geita, mwaka huu Singida.
Na akaja Singida naye akaita kama ulivyoona mpaka sasa hivi anapambania nafasi pale.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ni timu sasa hivi tunatoka, yani sasa hivi timu zinabadilika sasa. Kwa sasa hivi hata Simba na Yanga sasa hivi tunakwenda mbeleni lazima zijiangalie. Iko siku zitakuja na zitakuja kugombania nafasi ya 3 na 4. Sababu timu nyingi zinajipanga vizuri, watu wanawekeza vizuri, watu wameshaona watu Tanzania wengi wanapenda mpira.
Yeah.
Kwa hiyo timu yenyewe zinajipanga kwa kuangalia kwamba tunaweza tukisajili vizuri, tunaweza tukashawishi watu wakajaa viwanjani, hawajalishi kwamba ni nani nani, watu wakawa wanajaa viwanjani kuangalia wakina fulani. Kwa sababu kama leo Singida wamekuja hapa ukaangalia Kagere yuko Singida, watu wanakuja kuangalia Kagere, labda hawaja kumuona Simba. Umeona? Kwa hiyo vitu vingi vinachangia mambo ya ushindani kama ukue kuendelea kwa mkubwa. Na vivyo kwa sababu timu nyingi kama hizo zinachukua wachezaji wengi ambao ni magiant kwenye ligi hii. Kwa hiyo unakuta na wenyewe wanacheza mpira ambao wa kujituma na kuangalia kwamba bado sisi tunaangaliwa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kitu kama hicho.
Okay, tarejea kwako.
Asante.
Iko pia na huyu ni mwenyekiti wa tawi la Friends of Simba Dodoma, si ndio?
Naam.
Ni Friends of Simba. Hivi Friends of Simba linahusiana na ile Friends of Simba la kubwa ambalo nadhani kwa miaka mingi sana imekuwa Simba, limedumu Simba au ni tofauti?
Kwanza kwa majina naitwa Agustino Andrea Madea, mwenyekiti wa Friend of Simba Dodoma.
Ndio. Ndio.
Kwa jina ndio tunafanana nao, lakini ni kwamba yani kitawi tuko tofauti. Tunatumia jina kwa sababu wale kama ndo waanzilishi wa kundi kubwa pale Simba Sports Club ambao wamekuwa na msaada zaidi kwenye Simba yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ili ni tukaamua kuanzisha Dodoma kuwapa support wenzetu ambao walishaanzisha jina kubwa hilo na kulienzi, kuwaenzi watu kama kina Magoli, hao ndo walikuwa wanaisaidia sana Simba wakati huo.
Niliamua kuanzisha la kwenu Dodoma miaka ya nyuma, yes.
Wanatoa pesa zao mfukoni. Naona. Kwa hiyo sisi tuliona kwa nini tusiwape heshima hao watu ambao walikuwa wanaisaidia klabu yetu, na sisi tukaipa hadhi tawi la Simba, tukalipa Friend of Simba Dodoma.
Ni mwaka wa kwanza mmeanzisha, msimu wa kwanza au ni
Na miaka karibuni mitano sasa.
sasa hivi hiyo tawi?
Tawi.
Na mechi nyingi mnaenda za Simba kutazama.
Of course tunaenda kutazama, tuna support team popote inaposafiri.
Yeah.
Tunatoa support.
Ikiwa mechi za kimataifa.
Of course zote yani tunaenda.
Na mwitikio wa watu kwa ni mkubwa, si ndio?
Mkubwa mno.
Sawa, nataka uniambie wewe kama shabiki wa Simba, Simba msimu huu mmefeli wapi? Tukianza na ligi kuu,
Hatujafeli, ila hatujafeli ujue na maandalizi, wenzetu wamejiandaa zaidi ndio wamekuwa mabingwa. Na sisi tutapambana kuweka usajili vizuri na tutachukua ubingwa, kwa sababu sisi tulijipanga zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, tukasahau kuna ligi. Naona kwa sababu wenzetu walitoka mapema kwenye klabu bingwa wakaja kwenye shirikisho, kwa hiyo walikuwa na nafasi sana ya kucheza kwenye mechi za ligi. Kwa hiyo sisi tukawa tumejikita zaidi kwenye klabu bingwa Afrika, naona. Kwa hiyo nguvu nyingi tulikuwa tumewekeza kule. Pia hatukuwa na wachezaji wengi sana, yani player ambao tunaweza tukasema kwamba player ambao wapo kikosi cha kwanza. Naona unaweza katoka labda mchezaji kikosi cha kwanza akaingia mwingine ambao mkali kama yule ambao anacheza kikosi cha kwanza, ambao anaweza kaleta matokeo, lakini ilikuwa sivyo. Unaona, kwa sababu unavyomuingiza Chama au Kapombe au Shabalala au Beleke, lazima uwe na kikosi kipana kama zamani tulivyokuwa tunaongea kikosi kipana. Lazima uwe na mbadala huku nje. Lazima uwe na mbadala wa wachezaji ambao wana wivu wa mafanikio, wivu wa kufunga. Unaona? Ili hata akipata matatizo mchezaji ambaye yuko kwenye kikosi cha kwanza, Unaweza ukaingiza mwingine, lakini unashangaa mtu unamwacha nje au yuko ndani, akiumia wa ndani unakuwa umeshikilia roho kwamba je, akiumia huyu anaingia nani? Lakini kama tungekuwa na kikosi kipana kama zamani, tulikuwa tunaenda mbali zaidi, kwa sababu ukiangalia kwamba wachezaji kama Chama au Beleki ni wachezaji ambao namna ambao ni wachezaji wazuri pia, lakini tutakuwa tuwe nao zaidi ya mmoja mmoja, yani mtu ambao Chama yuko ndani, lakini kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaingia akatupa matokeo. Mfano mzuri kama player huyu nani huyu Mayele. Mayele ni mchezaji mzuri sana wa Yanga. Kwanza yule ana kasi, alafu anapenda sana kufunga, yani anapenda sana mafanikio kwamba aisaidie timu na yeye afunge pia. Unaona?
Na amefanya hivyo.
Na amefanya hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe na watu kama wale ambao yani kwanza roho inamuuma asipofunga, kwamba yani anapambana kuisaidia klabu yake, anapambana na yeye kujiweka juu, kwa sababu unavyokuwa mfungaji kwenye mashindano makubwa au kwenye ligi unajitengenezea jina. Unaona?
Yeah.
Lazima jina lako liwe kubwa, unajitengenezea jina. Kwa hiyo lazima uwe na wivu wa mafanikio. Unaona? Lazima mtu anapambana kufunga, anapambana
Kwa hiyo Simba kilichoangusha ni unataka kumaanisha kwamba ni huko upande wa kufunga,
na yani upande tu wa wetu wa usajili, kwamba usajili, kwa sababu mtu unamleta kama mtu kama sawa dogo anakuja kukaa tu pale, yani hana uwezo wa kupambana kupambania namba pale, aseme na mimi nataka nirudi nisaidie klabu.
usajili
Unaona? Kwa hiyo ni kwamba viwango vyao mimi naona kama ni vidogo.
vidogo, tofauti na Yanga. Yanga ni kweli kwamba wachezaji wengi wa bora ambao hata wale huko nje ni wabora zaidi ya wale kama wale wako ndani, ndio kichwa baba Yanga.
Yani
Sorry.
Mi nadhani kwa ujumla Yanga walikuwa na msimu mzuri. Ingawa walisajili vizuri, walituweka katika kusajili na walikuwa wamejipanga mapema.
Kwa sababu usajili mzuri.
Unajua tayari mtu ushitoka unataka utengeneze uwe Yanga kumbuka Yanga ishitoka na ubingwa.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wanakuja wakawa na wamejipanga kuhakikisha kwamba msimu unaokuja tuhakikishe tunatetea tena ubingwa.
Yeah.
Kwa hiyo walijipanga vizuri katika usajili. Unajua usajili ni kama vile kamari tu. Kwa maana unaweza ukasajili wachezaji kupata mafanikio, unaweza ukasajili wachezaji wazuri ukakosa mafanikio.
Okay.
Lakini mimi nadhani kilichokosi Simba walisajili wachezaji wengi ambao baadaye wakaja kuwa na majeruhi wengi. Unajua timu ishakuwa na majeruhi bana, hata sio hata Ulaya. Timu ishaingia majeruhi, mifumo ya kocha mingi inabadilika.
Inabadilika.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa wanaanza kujaribu watu, wanaanza kufanya hiki na hiki, lakini nadhani kwa ujumla Yanga walikuwa na msimu mzuri sana. Yanga walikuwa na msimu mzuri.
Msimu bora.
Simba walichokosea kwamba ni katika usajili wao, walisajili ingawa scout sijajua scout wao vizuri, lakini wachezaji wengi kilichokosa wa Simba ni majeruhi wengi, kina Okra, kina nani, wadogo wanaosema wote walikuwa majeruhi, ndio walikuwa na baadhi wengine walikuwa ndio viwango vidogo.
Okay. Okay. Yeah. Mbali na usajili, sio kwamba Simba pia makocha, kubadilisha makocha imewaumiza pia, kwa sababu ulianza msimu na kocha mwingine katikati kidogo akaondoka, amekuja huyu Robertinho, akaja nani Mgunda. Mgunda ameenda na timu, akaja kocha mwingine ndani ya msimu mmoja makocha watatu. Sio kwamba pia sababu nyingine mbali na usajili.
of course hicho kitu nacho kinachangia, lakini sio kivile, kwa sababu hata kocha anavyokuja, kocha mkuu au kubadilisha kocha, lazima atamsikiliza kocha msaidizi ambao yupo kwamba watashirikianaje pale, hawezi akabadilisha mfumo hapo hapo. Unaona, lazima mfuate yule ambaye atakuwepo baada ya msimu ndo anaweza kufanya maamuzi mengine, lakini hawezi kubadilisha mfumo wakati uko katikati ya kubadilisha kocha katikati ya, naye inakuwaga shida pia. Unapobadilisha kocha katikati ya msimu wa ligi inakuwaga shida, unaona, kwa sababu kocha wengi sana anataka na yeye awe na mamlaka, aweke vitu vyake, unaona, hawezi kufuata mfumo wa mtu, anataka kuweka mfumo wake, na inakuwa changamoto pia kuwachanganya wachezaji.
Yeah.
Na mimi kitu kimoja maana nilishawahi kukisema na nitaendelea kukisema kwamba unajua kipindi kile wakati Robertinho anakuja, mimi ningekuwa yani karibu sana na ngazi za klabu kule juu kabisa kwenye bodi, ningeshauri kocha asingeletwa.
Kocha huyu Robertinho au Zoran Maki?
Kocha Robertinho angesubiri huyu wa kwanza alikuwa tayari ashaondoka.
Yule wa kwanza Zoran Maki aliondoka.
Kwa hiyo tungemwacha Mgunda, tumwachie timu amalizie mashindano yote.
Mgunda. Yes. Na alikuwa anakwenda vizuri sana.
Alafu ndo alikuwa anaenda vizuri, mechi za awali zote alishinda.
Yeah.
Kwa hiyo tungetaka amalize mechi zote, amalize mashindano yote, klabu bingwa, shirikisho, si nini, ligi. Halafu baadaye ndo tunafanyaje? Tunamleta kocha. Kwa sababu sisi bwana wa Tanzania saa nyingine naona kama hatuaminiani wenyewe kwa wenyewe. Mgunda alikuwa na nafasi kwa sababu unajua wachezaji wako kama watoto. Mgunda anavyoishi na wachezaji alikuwa anaishi kama watoto wake, baba yao, kwa hiyo anamheshimu, amenipigania.
Kama baba yao yani, kama watoto wake.
Sasa unajua wachezaji nao wako kama watoto. Sasa Leo hii mtu kapambana na nini, leo sifa zote anaenda kupewa mzungu, kwamba mzungu bwana ndo unajua wachezaji wako kama watoto.
Zoran Mark. Mm.
Kwa hiyo of course kwamba haya naye yalikuwa changamoto kwa sababu watu wanapambana, wamepambania timu.
Mm.
Mgunda kweli kapambana, nafasi alikuwa ameshafikia sehemu nzuri sana. Wangemwamini amalizie ligi, baadaye ndo wangemletea kocha mkuu. Lakini bahati mbaya so vibaya zaidi wakamletea kocha Robertinho, anafanya naye kazi vizuri, tunamshukuru Mungu. Wajipange, watafute wachezaji wazuri, player wazuri kama watu kama kina Mayele, Yaani tutafute wachezaji wa kina Lelepo, yule mchezaji mzuri sana yule wa Al Ahly.
Yeah.
Nafikiri Al Ahly sasa hivi wenyewe washiriki kwenye mashindano pia wana changamoto moja kule kwao Sudani.
Yeah, kwa sababu ya yeah. Mm.
Simba angechangamka kidogo wangempata yule bwana yule.
Mm.
Ni mzuri pia.
Hata kwa mkopo tu.
Tutafute na mabeki wazuri kama Idumba, watu wenye kujituma kama kina Inonga.
Mm. Yeah.
Lazima uwe na beki ambao ana wivu, yani anapambania timu. Wewe mtu kapasuka kichwa kafungwa hivi, lakini bado damu zinamvuja, lakini anaipambania brand.
Yeah.
Yani ogopa sana wachezaji, lazima uwe na moyo wa kupambania. Of course wewe unalipwa mshahara na nini, lakini sasa huku nyuma yako kuna watu wanaozipenda hizo timu.
Yeah. Mm.
Sasa unapoenda sehemu inabidi uipambanie brand. Na mimi naona wachezaji wa Yanga, napenda kuwasifia sana Yanga kwamba yani sio kwamba yani wana wachezaji wazuri kiasi hicho, lakini wana moyo ule wa kufanyaje, wa kupambana.
Okay.
Anasema napambania brand. Anayepambania klabu. Yani hamna mechi ambayo walikuwa wanadharau. Mechi yote ni kupambana. Naona. Kwa hiyo ni ukipewa nafasi inabidi upambane, upambanie brand yako, upambanie timu yako. Kwamba mimi nimekuja nalipwa, lakini sasa na mimi inabidi kuifikisha timu sehemu fulani. Naona. Mimi naona ndo sahihi kwamba wachezaji inabidi wao wanapambana wakiwa kwenye nafasi zao, wapambanie vilabu vyao, lakini wakae wakijua wana watu, mashabiki, tunaacha kazi zetu, familia zetu kwenda kusupport timu. Naona tunasafiri, tunafanyaje kwa gharama zetu, sio kwamba tunalipwa na klabu, tuna gharama zetu, tunajitolea wenyewe kwenda kusupport. Kwa hiyo wanapopewa nafasi, wanaoaminiwa na vilabu vyao, inabidi wapambane, kwa sababu mfano vilabu vyetu vya Simba na Yanga, hivi ndio vilabu vya hapa nchini ambao ni vikubwa. Kwa hiyo ukiona umepewa nafasi kwenye klabu ya Simba na Yanga, hakikisha unaipambania hiyo nafasi. Naona? Kwa sababu hivi vilabu ndio nembo ya Tanzania. Naona? Huko nje wanaangalia Simba na Yanga.
Yeah.
Naona? Hivi vilabu vingine of course kwamba ni vizuri. Singida, sijui nani wanakuja kupush Azam, wanapush, lakini vilabu vikubwa hapa nchini ni Simba na Yanga. Kwa hiyo ukipewa nafasi, Mheshimiwa Junior, umepewa nafasi pale Simba, itumie vizuri.
Yeah.
Kwa sababu wewe inakuwa ina brand hata wewe pia. Kwa sababu yale mataifa kule hawezi kuangalia Geita Gold au Lipuli. Wewe wakikuona unacheza Simba na Yanga, lazima vilabu vitasogea karibu kukufuata, kukufuatilia.
Wanajua.
Je, wewe unachezaje, unafanyaje? Kujituma, yani ndio umejitangaza. Mimi naona ni hicho pia.
Sawa kabisa. Sasa turudi sasa kwenye mechi za leo kwa sababu ya wakati pia. Simba anacheza na Coastal Union. Yanga anacheza na Tanzania Prisons. Tuanze na hiyo mechi ya Prisons. Prisons mechi 5 mfululizo hawajapoteza, wamepata tangu wametangaza kocha Baresi wamekuwa na matokeo mazuri sana uwanjani. Ni timu ambayo ni ngumu kufungika. Leo anacheza na Yanga. Yanga wanataka tangaza ubingwa kwa ushindi. Unaona inatokea leo kushinda? Kwa sababu mechi ya Mbeya City Yanga waliponea chupu chupu.
Naona kwa jinsi nilivyomsikiza Kaze ni mtu ambaye tayari wanaenda Sumbawanga kwa kujipanga.
Yeah, wanacheza Sokoine pale leo. Sokoine Mbeya, yes.
Ni Sokoine, sababu mimi naona kama Sumbawanga.
Yeah, Sokoine, yes. Sokoine walibadilisha kwa sababu ya sherehe za ubingwa hapa Mbeya.
Sokoine walibadilisha.
Yeah.
Nadhani ukimsikiza Kaze anavyoeleza kwamba na wenyewe wamejipanga ni mechi hii. Na mechi hiyo inazidi kuwa ngumu kwa sababu ya nadhani kwenye bato ya
Yeah, ufungaji ambayo tutazungumzia pia, yes.
ufungaji bora. Kwa hiyo ndio maana mechi hiyo imeingia katika ugumu fulani kwamba Yanga anakwenda pale mechi ya Prison akitaka kushinda magoli mengi na akitangaza ubingwa huko kwa ushindi. Na wakati huo akiangalia kuna mtu yuko tayari anafukuza nafasi ya Mayele.
Kwa ushindi, lakini pia Mayele.
Kwa hiyo mechi inazidi kuwa ngumu. Hiyo ndio inaangalia mechi inazidi kuwa ngumu pana na mechi inakuwa tamu kwa sababu hiyo, kwa sababu tayari anajua sasa wanahitaji wafunge magoli na kufunga magoli sio afunge mtu mwingine.
Kwa mechi imekuwa tamu kwa sababu hiyo, si ndio? Mayele peke yake.
Anatakiwa afunge Mayele.
Hata msimu uliopita pia Yanga, nakumbuka mechi ya mwisho Mayele alikuwa afunga kia kufunga.
Ndio hivi. Ndio mechi ndio kwa hiyo hiyo
Mkola akawa mfungaji bora. Hata leo pia mechi imekuwa tofauti na mechi ya Mbeya City, waliingia Yanga kama vile wachezaji wengi ambao hawapati nafasi ya kucheza. Ni kama walichukulia tu yani rahisi watashinda au vinginevyo.
kama ni mechi
Mayele hakuwepo sasa hata kwenye mechi hiyo, alikuwa kwa da. Baada ya kusaidia kufunga mabao 5 imeleta upinzani.
tayari. Mechi shtuka sasa kwamba bana hapa sasa.
Kwa hiyo ubora wa mechi unakuja hapo, si ndio?
Bora mechi inakuja hapo na bora mechi, yani mechi inakuwa bora zaidi kwa sababu masuala hayo, kwa sababu atapambana, kwa sababu ameshasema lazima atamsaidia Mayele Kushinda, kufunga.
Yes. Kufunga.
Ili lengo kwamba akifunga apate ufungaji bora wa ligi ya Tanzania.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo na Simba wenyewe wameahidi hicho hicho na wao kwamba na wenyewe watampambania Saido.
Ko nani? Yeah.
Ili na sasa hizi ni battle za yani ubingwa ni watu wameshasahau nyuma, wameshasahau sheria za ubingwa, sasa hivi wameingia kwenye battle zingine tofauti ambazo watu hawakutarajiwa kutarajia.
Bati ya mfungaji bora.
Kwa hiyo nadhani yani tutafunga ligi kwa kitu kibora zaidi kama hicho.
Kabisa. Yes. Kama Simba unadhani Saido leo anaweza kafunga tena bao zaidi ya mbili pengine ili kumpita Mayele?
Kwanza nimpe hongera Mayele. Ni mchezaji ambao anajitahidi sana kwenye ufungaji, ni mpambanaji.
Kwenye kufunga, yes.
Of course yani leo yani kuna finali. Yani sio ubingwa alishachukua tayari.
Yes.
Lakini kuna finali mbili kati ya Mayele na Antibiotic.
Yeah.
Kwa hiyo nikwambie tu kitu kwamba leo yani mechi leo kama ni finali ya klabu bingwa Afrika. Kwa sababu huyu atataka afunge magoli mengi naye Antibiotic atataka kuongeza magoli.
Yeah.
Kwa hiyo leo
Na pia Saido mechi yao na Coast wanaweza wakacheza playoff. Kwa watakaza na wenyewe pia kwa sababu wana pointi 34. Kitokea Mbeya City ameshinda, Mtibwa ameshinda, wao wanacheza playoff. Tayari ugumu wa mchezo unauona pia hapo.
of course ugumu upo, ndio maana nasema hivi yani leo ni kama finali kwa sababu Antibiotic anataka kuongeza magoli kwenye ufungaji bora kupambana na Mayele. Na wale nao wanajinasua kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu.
Mchezo playoff
Yeah.
Kwa hiyo yani Simba inabidi wafanye kazi ya ziada kumlisha nani Antibiotic.
Sasa hiyo ni sawa kuwalisha kwamba hii kauli ya kwamba Simba wanasema tutampa pasi zote Saido, Yanga nao wanasema Mayele. Ni sawa kitimu, sio kwamba je kama hatakuwa na siku nzuri maana yake hamfungi bao.
Of course haya yanatokea. Kuna mechi moja walicheza Yanga, huyo Mayele hakufunga.
Yeah. Sio msimu uliopita. Alikuwa amepatia mabao lakini kashindikana.
Kwa hiyo ni kwamba mnaweza mkafanya hivyo lakini kashindikana kufunga.
Yeah.
Lakini nafikiri watacheza kitimu. Kwamba kama ana nafasi atapewa, kama mtu mwingine ana nafasi pia anapewa. Ni kwamba watacheza kitimu kuangalia
Maana timu pinzani zitakaba sana Mayele na Saido leo. Si ndio?
naam hivyo.
Wote wataingia kwa mfumo hiyo, wataingia kwa lakini
Hiyo kwa sababu ndo watu ambao wanatazamiwa kufanya jambo.
Wasifunge. Yeah.
Kwa hiyo lazima watu wawawinde wale kuwapa nafasi kuruhusu magoli mengi. Lakini nikiangalia kwa Mayele leo lazima anaweza kaongeza goli kulingana na mechi ya juzi ya kucheza. Kwa hiyo ataingia yuko bora zaidi kwa sababu alitoka kwenye uchovu ule wa mechi ya shirikisho Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na uchovu, lakini leo atakuwa na hamasa. Mimi yule Mkongo nampenda kwa sababu
Sio kwamba atakamia alafu mwisho siku wana finali ya FA, si ndio?
pia
of course kwamba sasa ujue kile kiatu nacho anakitaka na yeye pia.
Yeah.
Kwa hiyo lazima hawezi, ndio hivyo kwamba
Lakini pia FA akiumia.
sema mimi naona
kwenye FA akiumia inakuwa athari sana kwa Yanga pia.
Yeah.
Lakini Yanga hawezi kukubali kwamba Mayele akose kiatu hata antibiotic achukue.
Kosa kiatu, yeah. Achukua.
Na hicho tu.
Ngumu. Unataka
sema kuna vitu viwili kwa sababu Simba anamalizia mechi Taifa
Uhuru pale, kwenye Uhuru, yes.
Uhuru.
Uhuru.
Kwa hiyo tunataka tuangalie na ubora wa uwanja.
Yes.
Sababu Simba anamaliza uwanja wa Uhuru ni uwanja mzuri.
Uwanja Uhuru mzuri.
Mzuri.
Hawezi kufisha na Sokoine.
Tofauti na Sokoine.
Kwa hiyo kuna mazingira mengi ambayo unaweza kumpa advantage Saido kwamba anaweza akaongeza magoli. Kwa sababu ukiangalia hata magoli anayofunga Saido hata mechi iliyopita hiyo alifunga magoli hizo 5.
Fanya jambo.
Sio kama alikuwa anatafutiwa sana yeye. Saido vivi ana uwezo.
Tokea tu, yeah, yes.
Saido ana uwezo kwa sababu
Ana uwezo kukaa kwenye position,
Uwezo binafsi.
ana uwezo wa kuamua, ana uwezo mwingi Saido.
uwezo kupiga.
Kwa hiyo mimi nadhani kwanza uwanja Simba anaweza kupata magoli, Saido anaweza akaongeza goli kwa sababu ya faida ya uwanja uliopo.
Faida ya uwanja ule.
Lakini uwanja wa Sokoine bado ni uwanja, sio uwanja bora. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu ambacho mimi naona kwa Saido anaweza akaongeza magoli kuliko Mayele kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Yeah. Leta yes.
Mazingira yenyewe.
Leta mabao ambayo alifunga mechi iliyopita Saido, yes, kama hili bao nafikiri yani anatokea kwenye movement. Sio kwamba labda ni kwa sababu mwenyewe anajua kukaa kwenye sehemu
Mwenyewe anajua
Kwenye nafasi.
Yeah.
kukimbia, ukimbiaji wake ukiangalia, yani ana vitu vingi vya Saido ambavyo ukiviangalia ana uwezo wa kuongeza magoli. Mimi naangalia sasa ana uwezo.
Yeah. Kwa hiyo vita bila shaka litaamuliwa leo, si ndio?
Naam.
Vita tamua leo tutajua.
Inawezekana Saido akawa mfungaji bora, eh?
Naam, anawezekana kama Mayele, anawezekana kama Antibiotic.
Inawezekana na
Yes. Lakini yote ambayo atachukua itakuwa hewala, si ndio?
Kajitahidi, kajituma.
Itakuwa sahihi kwa sababu kila mtu amepambana kwa uwezo wake.
Mtu anaweza kuscore magoli 5 kwenye mechi
Anapambana
Yeah.
moja, sio jambo dogo. Au sio?
Na wengi hawakutarajia bila shaka.
sana. Sana wengi kutarajia kama Antibiotic atafikia
Sio jambo dogo.
Yeah.
kwenye magoli hayo.
Yes.
Kwa sababu kwanza amekuja msimu katikati ya msimu, kaja dirisha dogo.
Yes, yeah. Kutoka Geita, yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amejitahidi sana kupata yani kuingia kwenye mfumo na kuanza kufunga.
Na mabao amefunga mabao 27. Mabao 15, assist 12.
Mbili, yeah.
Nadhani ni kitu ambacho kikubwa sana.
Okay.
Sana
Si ndio?
Ukiangalia, ndio maana mimi yani ukiangalia.
sana.
Watu wanasema mzee nini au namna yake.
Ni mchezaji huwezi ukawa na akili nzuri ukamwacha Antibiotic. Wewe lazima upimwe akili kidogo. Kwa Sasa ni mchezaji mzuri, of course umri umeenda, lakini angalia mchezaji hata unajua nyewe hawajui wapi.
Yes.
Hivi vilabu vikubwa vya Wydad Al Ahly wanaenda kuchukua mashindano, walikuwa na wachezaji wakubwa, wazoefu wa
Wazoefu
Wapo mpaka leo.
mashindano. Hawa ni wachezaji ambao wazoefu wa mashindano yani wachezaji ambao wanaenda kuamua nini? Matokeo.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo kuwa na mtu kama yule ni sahihi. Ukimwacha yule ukasema kwamba kazeeka, watu watakushangaa. Watu watakushangaa brother.
Sawa, kumalizia tu bodi ligi hapo, kabla ya hapo wamezungumza pia kwamba wameonya klabu kupanga matokeo. Kunawezekana timu zikapanga matokeo kwa mechi kama hizi za leo kwa jinsi zilivyo kaka.
Uwezekano unaweza kutokea. Sababu mpaka kufikia hatua bodi ya ligi wanaonya, kwa maana wanaweza kwa
Kuna viashiria.
Kwamba nikuachie ushinde kimfano ili usanii, yeah.
vitu sababu ukiangalia hapa watu wanataka kucheza playoff na watu wengi. Kwa hiyo advantage ya kwamba mtu ambaye tayari hana hata afungwe ashinde hana playoff.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huyo mtu ana advantage ya kuacha kwa sababu anaona mechi kwake inaingia mechi haina ugumu wote.
Yes.
Kama vile ulivyoona mechi ya Yanga na Mbeya City waliweka kikosi karibia kama kikosi B fulani. Unaona?
Yeah, mwanzo yes.
Baada ya kuona zile umefungwa ndio kaanza kufanya zile hesabu na kuleta wachezaji wengine ambao wenye uzoefu wakasawazisha.
Wamefungwa 3-0 waka.
Kwa hiyo inaweza kuchukua hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kuchukua kwamba bana mimi mechi hii nikifungwa nisifungwe sina kinachopoteza, au kwa hiyo akaweka kikosi chochote anachojisikia yeye.
Okay. Yeah.
Lakini sasa sisi tunaweza kuona kaweka hivi kwa sababu mechi haina aba umuhimu. Lakini sisi wengine tukatafsiri kwamba kwa nini kaweka hivi?
Yeah.
Na huyu mtu anatakiwa acheze labda ana hatia kucheza playoff. Kwa hiyo ndio kutafsiri hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kwamba kuna kwa sababu viashiria rushwa ni jambo ambalo ni la siri sana.
Kuna viashiria.
Huwezi kulijua. Au sio?
Yeah.
Huwezi kulijua kwa hivi hivi, kwa hiyo kulijua ni ngumu.
Yeah. Bila shaka.
Lakini watu wamejifunza hapo kutokana na ligi daraja ya kwanza ile ilivyotokea, watu kupambana matokeo na huko.
Yeah, kwa matokeo yes.
Kwa hiyo wanahisi vitu kama hivyo. Kwa hivyo kama hivyo.
Kwako?
Of course kwamba pia ukiona wanatoa tahadhari kwamba kuna viashiria fulani vya rushwa. Sababu ukiangalia ujue huu mpira ni vitu vidogo sana, kitu kidogo sana. Ukiangalia kwamba mnaenda kucheza lakini nafasi wewe wanaangalia watu nafasi yako ulipo juu kule. Je, kwa nini umeruhusu magoli mengi kiasi hichi? Wanaangalia. Naona hapo ndio wanakuja kuangalia wewe kumbe kulikuwa na viashiria fulani vya rushwa, vya kumwachia huyu kwa sababu yuko chini sana.
Yeah. Yeah, au kupanga matokeo.
Wewe mfano tu tutoe mdogo kwamba Simba leo anacheza na Coast akafungwa goli 5-0. Watu watashangaa kwa sababu huyu jamaa anataka kushuka daraja.
Unashangaa. Yes, yeah.
Yaani Simba kweli wakufungwa 5.
Yeah.
Lazima watu wajiulize.
Yeah, off lazima inakuwepo.
Alafu yule ambaye alikuwa anagombania kiatu naye hajafunga.
Yeah.
Unaona lazima watu wajiulize. Sema hapa kuna shida.
Yeah, kabisa.
Kuna harufu fulani.
Kwa hiyo ligi inaisha na mimi tutarajia msisimko wa mechi za mwisho leo, si ndio? Kwa kumalizia tu kwa haraka.
Kwa kumalizia nadhani tutarajie mechi zitakuwa ni ngumu. Mechi zitakuwa ni ngumu kwa sababu watu wanakwepa kucheza playoff na kuna watu huko wanawania viatu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ligi itakuwa itamaliza vizuri,
Itaisha leo kwa yeah.
Itaisha vizuri,
itaisha
Itaisha vizuri
itaisha
vizuri sana.
kwa msisimko wa aina yake.
vizuri mno.
Ndio.
Bila shaka namna hiyo tunamaliza hivyo kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inatamatika leo. Mechi zote saa 9:30 alasiri zinaanza. Kwa hiyo zitaisha mapema na Yanga atapewa kombe lake, atarejea nalo Dar es Salaam na watafanya parade Dar es Salaam kesho kuanzia saa 3 asubuhi akifika salama, kusherehekea ubingwa wao. Kombe jipya pia biashara tumeliona baada ya mwaka jana ambalo likosolewa sana.
Naam.
Mtu akufunga na nati zile.
Na tumeboresha kidogo. Majaji.
Kombe wanasema limetengenezwa kama la kushikia senene Kagera.
Kombe la mchongo. Yeah. Kwa hiyo wengi walikosoa na bahati nzuri walielewa, wakaleta kombe jipya ambalo ni zuri kwa mtazamo pia.
Yaani watu wa Kagera.
Kwa hiyo watakabidhiwa Yanga kwa mara ya kwanza leo na mechi zote ni saa 8, saa 9:30. Kwa hiyo tutarajie mechi za aina yake, matokeo ya kusisimua pia pengine, na ligi itaisha leo baada ya kipindi kirefu. Kombe hilo hapa kama unaliona ambalo limetambulishwa juzi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kombe jipya ambalo Yanga bahati nyingine tena wanapewa kombe jipya baada ya kupewa msimu uliopita, mwaka huu pia wanapewa kombe jingine jipya, na bila shaka tutakwenda kuona mechi nzuri sana.
Hii pia.
Imekopwa na wadau wa soka. Agostino Madea, huyu ni mwenyekiti wa tawi la Simba, Friends of Simba Dodoma, ambaye yuko hapa katikati ya jiji hapo karibu na Nyerere Square pale, si ndio?
Friend of Simba Dodoma. Naam. Ajiji ya Dodoma, naam. Tuko tazamana na makao makuu ya CCM.
Yes, CCM pale. Okay, yes. Lakini huyu hapa ni mdau wa soka anaitwa Nasoro Ali maarufu kama Toro, si ndio?
Yeah.
Yes, kwa pamoja tumezungumza kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara. Asante kwa kuwa nasi na kuwa nami pia tangu pale saa 1 asubuhi hadi hivi ambapo tunafika tamati. Kwa hiyo tumeendelea kutazama Dodoma TV wakati wote mara zote kwa ajili ya taarifa mbalimbali, iwe za michezo, taarifa nyinginezo pia, lakini pia tembelea pia mitandao yetu ya kijamii, Instagram Dodoma TV, Twitter pia, Facebook, kote huko utatupata na taarifa mbalimbali, pia ikiwemo YouTube channel yetu ya Dodoma TV kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Hata kile ambacho tumezungumza hapa kitakupo pia kule na taarifa nyinginezo nyingi ambazo zinawekwa pale. Kwa niaba ya wengine na wote ambao wameshiriki kipindi hiki, naitwa Matereka Jalilo. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa heri.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV.